Mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel na mbunge wa Tiaty William Kamket wamekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na ghasia za Ol Moran katika kaunti ya Laikipia, ambako kwa sasa serikali inaendelea na operesheni ya kurejesha amani katika eneo hilo. Kufikia sasa watu wanane wamefariki wakiwemo maafisa wa polisi, huku naibu wa rais William Ruto akisema kuwa yanayoendelea huko Laikipia yanatia doa majukumu ya Wizara ya Usalama, hasa Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Mathew Lempurkel alikamatwa mapema hii leo nyumbani kwake Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado, siku moja baada ya operesheni ya kurejesha amani eneo la Ol Moran kuanza. Mbunge huyo wa kale alifikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kuchochea na kufadhili vita na wizi wa mifugo kwa wakazi wa Ol Moran. Lempurkel aliwasilishwa mahakamani ambako upande wa mashtaka iliomba kumweka korokoroni kwa siku 14 wakamilishe uchunguzi, ila mahakama ikaamrisha awasilishwe mahakamani hapo kesho. Wakati huo huo, mbunge wa Tiaty William Kamket aliwasilishwa katika afisi za jinai kaunti ya Nakuru kwa tuhuma za kuchochea ghasia za Laikipia. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Baringo, mifugo wa Kamket wangali katika hifadhi ya Laikipia, yani Laikipia Nature Conservancy.
The herders have been incited to violence that they should not leave Laikipia. And as a government, we are saying peace must prevail in Laikipia. So we arrested the member of parliament to come and answer to the charges of incitement to violence in regard to the ongoing clashes in Laikipia and what has been happening in Baringo.
Kamket atasalia rumande katika kituo cha polisi cha Kaptembwa akitarajiwa kuwasilishwa mahakamani kesho Alhamisi.
Kutoka wapi? Huko Maran.
Serikali imeendelea kuwalaumu wanasiasa na viongozi maarufu kuwa chanzo cha utovu wa usalama. Kufikia sasa wamepigwa marufuku kufika Ol Moran wakati huu wa operesheni iliyoingia siku ya pili leo.
Alafu viongozi kutoka katika hizo jamii wanafund hawa watu, because ukiangalia kwamba hawa jamaa wanapata constant supply ya chakula, constant supply ya risasi, constant supply ya bunduki. Bunduki sio kitu ambayo utaenda kwa duka na ununue na shilingi 5.
Naye naibu rais William Ruto amesema yanayotendeka Laikipia ni dhihaka kwa afisi ya Wizara ya Usalama wa Ndani.
Yale mambo yanaendelea kule Laikipia ni mambo ambayo yanatuweka aibu kubwa, hasa kwa wale wanaosimamia usalama kama IG na timu yake. Ni vizuri waketi chini na wananchi wa sehemu ile waelewane, ili wakati wanaendesha mambo ya security pia na wananchi pale mali yao inalindwa, maisha yao inalindwa, na wananchi wa sehemu hizo pia wasaidie katika kuchangia mambo ya usalama.
Huwezi kuwa unaweka mifugo kwa boma yako inakuwa nyingi kabisa, inakosa malisho mpaka wanataka kwenda kutumia bunduki kupeleka kwa shamba la mtu mwingine. Hakuna shamba kule Laikipia ambalo halina mwenyewe. That one is to be very clear.
Kufikia sasa ng'ombe wawili wanasemekana kurejeshwa kwa wenyewe, wengi wao wakitafuta makao mjini Ol Moran. Kwa mara nyingine tena, mshirikishi wa Bonde la Ufa ameweza kuelekeza kidole cha lawama kwa viongozi wa Laikipia kuhusika na ghasia ambazo zinaendelea, huku akisisitiza kuwa serikali itafanikiwa katika operesheni ambayo inaendelea huko. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.